لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ ۚ. سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا وَقَتْلَهُمُ الْأَنبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ.
Mwenyezi Mungu amekwisha sikia kauli ya waliosema, Mwenyezi Mungu ni maskini na sisi ni matajiri. Tumeandika walioyasema na pia kuwaua kwao manabii bila ya haki, na tutawaambia siku ya kiyama, onjeni adhabu ya kuungua.
ذَٰلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ.
Haya ni kwa sababu ya iliyotanguliza mikono yenu, na kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kuwadhulumu waja.
الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ عَهِدَ إِلَيْنَا أَلَّا نُؤْمِنَ لِرَسُولٍ حَتَّىٰ يَأْتِيَنَا بِقُرْبَانٍ تَأْكُلُهُ النَّارُ. قُلْ قَدْ جَاءَكُمْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِي بِالْبَيِّنَاتِ وَبِالَّذِي قُلْتُمْ فَلِمَ قَتَلْتُمُوهُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ؟
Waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi tusimuamini mtume yeyote mpaka tuletee kafara inayoteketezwa na moto, waambie, walikujieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo wazi na kwa hayo mnayosema, basi kwa nini mkawaua ikiwa mlikuwa wa kweli?
فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ جَاءُوا بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَالْكِتَابِ الْمُنِيرِ.
Na wakikukanusha, basi walikanushwa mitume wengine kabla yako waliokuja na hoja waziwazi na vitabu vyenye hikma na kitabu chenye nuru.
كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ ۖ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ۖ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ ۗ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ.
Kila nafsi itaonja mauti, na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya kiyama. Na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi, basi huyo amefuzu. Na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe ya udanganyifu.
لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا ۚ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ.
Hapana shaka yeyote mtapata misukosuko katika mali zenu na nafsi zenu, na bila shaka yeyote mtasikia udhia mwingi kutokana na waliopewa kitabu kabla yenu na wale walioshiriki. Na ikiwa mtasubiri na mkamcha Mungu, basi hakika hayo ni katika mambo ya kuazimia.
وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا ۖ فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ.
Na pale Mwenyezi Mungu alipofungamana na waliopewa kitabu kuwa lazima mtawabainishia watu wala hamtokificha, walikitupa nyuma ya migongo yao na wakanunua kwacho thamani duni, basi ni kiovu hicho walichonunua.
لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا أَتَوا وَّيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا فَلَا تَحْسَبَنَّهُم بِمَفَازَةٍ مِّنَ الْعَذَابِ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ.
Usiwadhanie kabisa wale wanaofurahia walioyafanya na wakapenda kusifiwa kwa wasioyatenda, Usiwadhanie kuwa watasalimika na adhabu, yao wao ni adhabu chungu.
وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ۗ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
Na ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Juu ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki kila kiliomo mbinguni na ardhini, na yeye ndiye mrithi wa vyote, wamesema baadhi ya Mayahudi kwa kejeli, Mwenyezi Mungu ni fakiri, ndiyo akatutaka tutoe, na sisi ni matajiri tukitoa au tusitoe. Mwenyezi Mungu amekwisha isikia kauli yao hiyo, na ameisajili dhidi yao, kama alivyosajili kuwaua kwao manabii kwa dhulma na uhalifu na uadui. Naye atawaambia siku ya kiyama, onjeni adhabu ya moto na uwaka. Na hiyo adhabu ni kwa dhambi zao walizozitenda wenyewe, na malipo ya Mwenyezi Mungu hayawi ila ni kwa uadilifu, wala yeye kabisa hawadhulumu waja wake. Hao ndio waliosema, Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika Taurati tusimfuate mtume yeyote ila akileta dalili ya ukweli wake kwa kutuletea kitu cha kumkurubisha kwenye radhi ya Mwenyezi Mungu, na uteremke moto kutoka mbinguni ukile hicho kitu. Ewe nabii, waambie hakika mitume kutoka kwa Mwenyezi Mungu wamekwisha kukujieni kabla yangu, wakaja na dalili zilizo wazi, na wakaja na hayo mnayoyasema, na juu ya hayo mliwakadhibisha na mkawaua. Kwa nini mkafanya hayo kama nyinyi ni wasema kweli katika ahadi yenu ya imani yanapotimia mnayoyataka? Ikiwa watakukadhibisha, ewe nabii, wewe usisikitike. Kabla yako wamekutangulia wengi waliokadhibishwa na watu wao kwa chuki na inda, juu ya kuwa walikuja na dalili zilizonyooka na vitabu vya mbinguni vyenye kuthibitisha ukweli wa ujumbe wao. Hapana hivi wala hivi. Kila nafsi lazima ionje kufa. Na ikiwa hapa duniani mtapata machungu, basi siku ya kiyama mtalipwa thawabu kwa ukamilifu. Na mwenye kukaribia moto akaepushwa nao, basi huyo amefuzu. Na maisha ya dunia si chochote ila ni starehe yenye kupita, haina dawamu. Kuweni na yakini enyi waumini kuwa mtapata mitihani na majaribio katika mali yenu kwa kupungua, kutoa au kunyang'anywa, na katika nafsi zenu kwa jihadi au kuuawa au kwa maradhi na machungu. Na kadhalika mtasikia kutokana na Mayahudi na Wakristo na mapagani, washirikina, matusi na uchochezi wa kukuudhini. Na mkiyakabili haya kwa kuvumilia na kumcha Mwenyezi Mungu, basi itakuwa ni katika mambo mema yanayowajibika kwa azimia kuyatimiliza. Ewe nabii, kumbuka na utaje pale Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi madhubuti kwa watu wa kitabu wayaeleze wazi maana ya kitabu chao, na wala wasiwafiche watu chochote, na wao wakakitupilia mbali nyuma ya migongo yao, na badala yake wakatafuta starehe za dunia. Na starehe za dunia kama zitakavyokuwa ni kitu chenye thamani duni kabisa kulinganisha na uongofu na uongozi. Ama wamejua kutenda uovu. Hayo yalikuwa zamani na bado yanaendelea. Kuficha na kugeuza na kupotosha Biblia hakusiti. Vipo vitabu vyao vinavyoitwa Apokrifa, maana yake vilivyofichwa. Kwa kuwa hivyo ni marufuku visisomwe ila na mapadri tu, na vingine vimeteketezwa. Miongoni mwa hivyo ni Injili ya Barnaba. Usiwadhanie kabisa kuwa wataepuka adhabu wale wanaotenda maovu na wakapenda kusifiwa kwa wasilolifanya. Shani yao hao ni kujifungia mlango wa imani na haki kama Mayahudi, nao watapata adhabu chungu siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye mamlaka ya kila jambo la mbinguni na duniani, naye ni muweza wa kila kitu. Atawashika wenye dhambi kwa dhambi zao, na atawalipa thawabu watendao mema kwa wema wao.